Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa MOI TV. Kwa majina naitwa Radhia Saidi Balozi. Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI imeandaa mbio fupi za MOI Marathon msimu wa tatu ambapo zitafanyika tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2023 katika kiwanja cha michezo cha MUHAS, ikiwa lengo ni kusaidia walemavu 100 wenye uhitaji wa viungo saidizi au bandia. Leo tumetia kambi Mbezi Makabe ambapo tutakutana na ndugu Eric Morris mwenye uhitaji wa viungo hivyo saidizi. Karibu. Habari yako?
Salama kabisa.
Unaweza ukajitambulisha kwa ufupi?
Sawa sawa kabisa. Mimi naitwa Eric Morris, mkazi wa Mbezi Makabe.
Je, unaweza ukatupa historia fupi ya sababu zilizopelekea ukapata ulemavu, aidha ni kwa ugonjwa ama ulipata ajali ama labda je, kuna sababu nyingine zozote ambazo zilizopelekea ukapata ulemavu?
Historia yangu ni kwamba nilipata sukari mwaka 2016. Nikaenda nayo baadaye 2018, bahati mbaya nikapata kidonda cha mguu. Nikajiuguza Mwananyamala, lakini bahati mbaya kile kidonda kikazidi, ikabidi wanipe transfer kwenda Mloganzila. Kwenda Mloganzila, akaja daktari akaniambia, bwana, hiki kidonda kinatakiwa mguu ukatwe. Ndio chanzo cha kukatwa mguu wangu.
Baada ya kupoteza mguu, je, ni changamoto gani ambazo unapitia?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kwanza nilikuwa na shughuli zangu nazifanya, lakini baada ya kukatwa mguu shughuli zote zikasimama. Lakini kama Mwenyezi Mungu atanijalia nitapata huo mguu, na hata shughuli ndogo ndogo hii nitakuwa nazifanya, hata shughuli za kwenda mjini au muda wapi nitashughulika kama kawaida. Lakini kwa sasa hivi changamoto ni nyingi. Toka nimekatwa mguu nimekaa hapa tu nyumbani, hata shughuli za kufanya ndogo ndogo hizi siwezi kuzifanya kabisa.
Ndugu Morris, je, unaweza ukatuambia una rai gani kwa wananchi au watazamaji juu ya mbio hizi fupi za MOI Marathon?
Nashukuru taasisi ya MOI, maanake juzi nilikwenda kwa ajili ya kliniki, lakini kwenda kule nikakuta bahati nzuri wameandaa mbio za marathon kwa ajili ya kuchangia walemavu, na bahati nzuri na mimi nilikuwepo pale wakaniandika. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi tarehe hiyo kwa ajili ya kuchangia hii ili kusudi sisi walemavu tupate msaada wa vitu hivi viweze kutusaidia.
Kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu mpenzi mtazamaji wa MOI TV. Ni matumaini yangu kuwa wananchi, watazamaji wote waliokuwa nyumbani tutaweza kushiriki mbio hizi za MOI Marathon kuwasaidia wenzetu wenye ulemavu ili waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika mitandao yetu ya kijamii.